Rais Paul Kagame wa Rwanda na Rais Jakaya Kikwete wa Tanzania wameridhia kutekelezwa kwa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka bandari ya Dar es Salaam Isaka hadi Kigali nchini Rwanda utakaozihusisha nchi tano za Afrika Mashariki baada ya kuona fursa zilizopo za kibiashara. Wakizungumza wakati wa mkutano wa nchi sita za ukanda wa kati na walipotembelea bandari ya Dar es Salaam na shirika la reli TRL, marais hao wamesema ili kuharakisha utekelezaji wa mradi huo ni muhimu kuweka wazi faida za mradi huo kwa nchi husika ili utambue jinsi wananchi wake watakavyofaidika kiuchumi na kijamii kabla haijatoa rasilimali zake kuijenga reli hiyo. Taarifa zaidi na Stanley Ganzel.
Dalili za mafanikio ya utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa reli kati ya Dar es Salaam Isaka hadi Kigali zimeonekana leo baada ya Rais Paul Kagame wa Rwanda kuizindua treni linalopeleka mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka. Ukubwa wa reli hii unayoiona ni ya mita gauge, lakini mpango uliokuwepo katika Central Corridor kwa hivi sasa ni kujenga reli ya standard gauge ambayo itakuwa ni kubwa na itakuwa na uwezo wa kuweza kubeba treni zenye uwezo wa kubeba mizigo mikubwa zaidi. Lakini hapa ndio imezinduliwa reli ambayo itakuja kujengwa kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Isaka, takribani kilomita 1600 mpaka kufika Kigali, Rwanda. Na hiyo ndio itakayoweza kuleta tija katika ufanyaji wa biashara kati ya nchi hizo mbili. Rais Jakaya Kikwete amemhakikishia Rais Paul Kagame wa Rwanda kuwa amefanya mabadiliko makubwa ya uongozi katika mamlaka ya bandari nchini, na hapo miundombinu ya bandarini iliyowekezwa itaongeza kasi ya ushirikiano wa nchi za ukanda wa Afrika.
Kulikuwa na genge la wezi, kulikuwa na genge la watu hawajali, sifa ya bandari ilikuwa mbaya, meli zinakaa nje kule siku 23. Kwa mambo yalikuwa yanatokea bandarini yalikuwa ni ajabu sana. Lakini leo habari nzuri tu, meli zinakaa muda mfupi, siku moja na nusu zimeingia, mizigo inapakuliwa au kupakiwa kwa muda mfupi. Leo tuna wageni wetu wanaoitegemea bandari hii. Mnapowasimulia mambo mazuri mnayoyafanya, wala msidhani kwamba mkisema hapa wao hawajui, kwa sababu wao ndio wanaonufaika na hii bandari. Mkisema uongo, wanajua hapa wanaongopa.
Nishukuru wafanya kazi hapa bandarini, kazi ambazo tumeona na namna ulivyosema Rais, kazi imekuwa ikiendelea kuwa nzuri zaidi, na kazi hapa ikiwa nzuri bandarini, huko kwetu Rwanda tunafaidika.
Wakati wa majadiliano ya mkutano wa jukwaa la wawekezaji ulioongozwa na Rais Paul Kagame, wadau wameelezea namna ya kupata fedha za kutekeleza miradi hiyo, ambapo sekta binafsi ndiyo itakayopewa jukumu hilo kwa ushirikiano na sekta ya umma na benki za maendeleo ya kusini mwa Afrika.
Summary, the balance question terms sourcing for finance.
Mkutano wa Central Corridor ndivyo unavyohitimishwa hapa katika bandari ya Dar es Salaam, ambao lengo lake kubwa lilikuwa linajadili namna ya kuweza kujenga miundombinu, viwanda pamoja na wawekezaji wengine kutoka nchi mbalimbali kuja kuwekeza katika nchi hizi za ukanda wa kati, yaani Central Corridor, ambao kwa lengo lake kubwa ni kuweza kuziunganisha kwa miundombinu nchi zingine za kusini mwa Afrika na kaskazini mwa Afrika. Na hapa Rais Paul Kagame amesisitiza kwamba kinachotakiwa ni yale mafanikio yawekwe wazi kwa nchi zote zitakazoshiriki katika mradi huu. Na hata hivyo, Rais Jakaya Kikwete pia naye amehitimisha kwa kuweza kuelezea nchi ya Tanzania jinsi ilivyojiandaa kwa ajili ya kuweza kupakua mizigo kutoka katika bandari ya Dar es Salaam kuelekea katika nchi nyingine endapo reli hiyo ya kati kwa gauge ya standard itakapojengwa. Kutoka bandari ya Dar es Salaam ni Stanley Ganzel wa TBC.